Breaking news, Fei Toto apata ajali Zanzibar. Polisi watoa tamko zito. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Taarifa ambazo zimeendelea kushika kasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia katika vyombo mbalimbali vya habari ni kuhusiana na kiungo wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, Mzanzibari Feisal Salum Fei Toto, ambaye kwa bahati mbaya majira ya mchana ama jioni ya leo amehusika katika ajali ya gari lake binafsi ambalo ni Harrier dhidi ya bodaboda huko Fuoni Zanzibar. Nitaisoma taarifa kama ambavyo imeelezwa. Inasema mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Feisal Salum Abdullah Fei Toto amepata ajali leo Februari 15 mwaka 2023 huko Fuoni, mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar. Ajali hiyo imehusisha gari yake aina ya Harrier nyeupe yenye namba za usajili Z160 MW, huku dereva akiwa ni mwenyewe Feisal Salum Fei Toto akitokea Fuoni kituo cha zamani akielekea mjini, ndipo ilipogongana na bodaboda yenye namba za usajili Z 423 KL. Katika ajali hiyo hakuna ambaye amepoteza maisha wala kuumia, zaidi ya gari kuharibika mbele na bodaboda imeharibika, ambapo mpaka muda huu vyombo hivyo vipo kituo cha polisi Fuoni huko mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar. Nitanukuu taarifa ya polisi ambayo inasema ni kweli imetokea ajali hapa Fuoni, gari aina ya Harrier imegongana na bodaboda. Gari ni ya yule bwana mdogo mchezaji wa Yanga Fei Toto, lakini ni ajali ndogo tu, hakuna aliyeumia, alieleza mkuu wa kituo cha polisi Fuoni. Endelea kusalia pamoja nasi ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali za papo kwa hapo ambazo zinatufikia kuhusiana na masuala ya burudani na michezo. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi ya kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, share na kulike contents mbalimbali, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana on notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zinakuwa zinatoka.